Sio leo hiyo.
Ali, uliwahi kutuambia kwamba kuna mawakala ambao wanapiga hela kupitia Young Africans, kwamba wachezaji wanahusishwa na klabu yenu, afu wakiondoka wanakuja wanawaambia kama mmemkosa. Ili kuna
Wapo shekhe hapa karibuni, hamjasikia story nyie kwamba kuna mwaka jana walitengeneza uzushi kwamba Yanga imeibiwa mchezaji airport mwaka jana, sio mbali, wakaupromoti uzushi wao kutaka kuthibitisha wamesajili kiungo mwenye vyuma mwilini, kuficha ile profile kwamba kiungo huyo alisajiliwa ni kama dereva bodaboda wa mikoroshini ambaye alipata ajali akawaishwa vyuma kwenye miguu yake, wakaficha kwamba tumewaibia Yanga. Sisi hatukuwajibu sababu tulijua hawa wanawadanganya watu na wanaingia mkenge. Mwisho wa msimu ukweli na uongo umejitenga, maji na mafuta yamejitenga. Msimu huu tena kosa lile lile wamelirudia, wameanza oh, kuna kiungo mwingine sijui Yanga walikuwa wanamtaka wamemuiba. Mimi niwaambie,
Kasajiliwa Raja wanasema.
kuna kiungo sasa, kuna kiungo ndani hapo walisema kwamba kuna kiungo Yanga amepokonywa. Mimi niwaambie, wanaweza kutupokonya viungo vingine kama iliki, binzari, sijui vitunguu swaumu. Ni iliki, kitunguu swaumu ni kiungo, eh? Kitunguu swaumu, mdalasini, lakini sio viungo wa football. Malengo tuliyokuwa nayo hapa, nikiongea friji linaanza kupata moto, naanza kutaja usajili sasa. Hapa mnaanza kunichokonoa. Injinia yuko pale. Usajili ambao, hii ni siri yenu, tupunguze sauti.
Na uzuri dirisha hiyo.
Hii dirisha ishafika na friji ishaanza kupata moto hapa, nashindwa kujizuia. Usajili ambao tumeufanya, ndugu zangu waandishi wa habari, una mambo makubwa mawili yanakwenda kutokea.
Moja.
Namba moja, wanayanga tutafurahi meno 32 yote nje. Yaani hatutacheka hivi, tutacheka hivi. Hata hivi, unajua kucheka hivi ni meno machache. Tutakenua meno 32 nje. Namba mbili, usajili tuliofanya utaliza watu machozi ambayo yanaweza kujaza ndoo. Yaani watalia, watajifuta, watalia tena, ndoo itajaa. Ndoo itajaa na watabeba, wataioga machozi yao wenyewe. Hii nimeweza kunena sauti hapa. Tumefanya usajili. Nimekwambia hii kodi muielewe. Usajili ambao wana Yanga tutafurahi meno 32 nje. Godi njoo. Embu furahi meno 32 yote nje. Ndio namna hiyo. Usajili tuliofanya hivi ndivyo wana Yanga watakavyofurahi.
Ndio namna hiyo.
Lakini kuna watu watalia machozi ambayo yatajaza vindoo. Yaani mtu analia asubuhi, mchana, jioni analala. Asubuhi analia tena, hawatanyamaza. Msimu unaokuja wote hawatanyamaza.
Pazito.
Aliye.
Na kilio hicho ni kilio kama cha mamba, hakina sauti. Hamtasikia kelele, mtasikia miguno tu. Hiyo inakuja. Hamtasikia kelele, mtasikia miguno ya ndani. Yaani engineer sasa hivi alichokifanya, kafanya kama huyu bondia huyu Andy Ruiz. Unafahamu Andy Ruiz? Bondia fulani kibonge hivi ambaye alimpigaga Anthony Joshua. Andy Ruiz ni mfupi. Kwa hiyo alikuwa anapiga tumbo tu. Kwa hiyo engineer usajili huu amepiga tumbo tu, kaacha uso. Kapiga tumbo. Kwa hiyo ukipiga tumbo kwa wataalamu wa boxing, bondia halii, anaguna.
Wanashuka.
Vitu vinaingia. Mtasikia usajili ukishafungua dirisha, mtasikia.
Liwa nyinyi tu.
Hivi karibuni tunaanza kutangaza wachezaji ambao tutaachana nao, tutatangaza wachezaji ambao tumeongezea mkataba, alafu tutatangaza wachezaji wapya. Kama kuna kitu nakisubiri kwa hamu ni hizo ngumi za tumbo. Haki ya Mungu, hamtasikia kelele. Ni nini? Zinaingia humu. Engineer, mimi niacheni wewe.
Ali, historia. Sisi tuna historia yenye kitabu ambacho kina kurasa ngapi?
Kurasa ziko 200 ngoja.
51.
250.
251, eh? Yes.
Kwa Madunduka mimi naamini historia yao walizaliwa wakafa.
Historia fupi sana. Kwa sababu wakitaka kuandika kitabu chao, Makolo wakitaka kuandika kitabu chao, peji namba 1. Namba 1 wakianza kufungua, wataandika
Walizaliwa wakiwa Queens.
hiyo hawezi kuweka hiyo. Kwamba timu yetu ilianzishwa ikiwa Queens Sports Club. Hiyo najua watairuka. Kwa hiyo namba 1 itakuwa nyeupe. Wataanza ni kweli.
Ni kweli.
Hawawezi kuandika historia yao chimbuko, kwa sababu chimbuko ni Queens.
Chimbuko ni Queens.
Na Queens mnajua? Yaani si hiyo historia, sijui kitu gani kilitokea Queens wakawa wao. Yaani natamani siku moja Makolo waandike historia yao, alafu tuelewe ilikuwaje kwenye Queens wakawa.
Wakawa Queens.
Yaani walinunua timu ya Queens au ilikuwaje? Nyinyi mnajua historia? Mimi sijui ilikuwaje kwenye Queens ikawa Kolo. Yaani what happened? From Queens to Kolo. What happened pale?
Kocha anaendeleaje huko alipo?
Wataacha bana, eh?
Kocha anaendeleaje? Sasa sema anaenda kuuguza.
Sasa hivi
Jamani.
wapo kwenye harakati za kutafuta kocha. Kila kocha wanayemtafuta anawatolea nje.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu kocha anawaambia kama yule aliondoka alikuja na nywele zake akaondoka na kipara, mimi itakuwaje? Makocha wote, hii sio utani, I'm very serious kwenye hili.
Yes.
Makocha wote waliotumiwa maombi ya kujiunga na Makolo wamewauliza hilo swali. If Ben alikuja na nywele kama hizi, very handsome, baada ya muda mfupi Ben akawa Beni upara, ngoma zikanyonyoka, haeleweki shida nini, makocha wanawakimbia.
Jamani.
Huyu ndo kaniambia niseme hiyo tip, nilikuwa nimeificha, lakini wanawakimbia.
Mimi
Nawaambia ndugu zangu waandishi wa habari, ngao ya jamii, Mzee Karia anatuchelewesha.
kabisa.
Alimsije mkaja kulia huku mnasimulia.
Safari hii hatufiki penalty za kutokea. Subutu. Safari, yani niwaambie msimu huu unajua tumekwenda kama kuna uharmonize fulani msimu huu. Msimu ujao ni msimu wa kiroho mbaya. Huo msimu ni msimu wa kiroho mbaya.
Tunausubiri.
Hii wewe umesikia njia anavyosema kempu yetu atakavyokuwa? Ukasikia story ya kempu yetu na kempu wapi wapi wapi? Hujasikia wewe vizuri?
Hebu tupe hiyo.
Kempu inaanza Afik, inakwenda Ulaya, inakuja Afrika Kusini, inarudi Kenya, kote huko tunamwinda mtu huyu. Hatupati 10. Hazifiki 10.
Itategemea na yeye alivyojipanga.
Tulikaa Afik peke yake zikawa 7. Haya, tumeweka Afik, tumeongeza Ulaya, tumeongeza South Africa, tumeongeza Kenya, hazifiki 10. Pili, kiongozi anajiuzuru kwa mawe. Kama unakuwa na mashabiki leo, ndani ya wiki tatu mashabiki wanakwenda jela, mashabiki wanafukuzwa. Maana hivi vitendo hamjazungumza kabisa waandishi wa habari. Mashabiki ambao waliifanya timu iwe klabu bora ya mashabiki, ile tuzo ya mchongo si mnaikumbuka? Wakaitwa mashabiki bora. Hao mashabiki ambao walikuwa wavumilivu. Timu imesajiliwa hovyo, timu inaendeshwa hovyo, wakawa wavumilivu, wakavumilia na timu. Leo hii wametimuliwa, wamefukuzwa. Yaani kama mtu kashika jiwe kaona mbwa yuko mbele kampiga na mawe. Ni tukio la hovyo ambalo nyie mmeshindwa kulisemea. Mimi nalisemea kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa wasemaji wa timu zote, na hii ni haki yangu kabisa. Makolo mnaburuzwa mno. Historia pekee ambayo mnaweza kuiandika kwenye kitabu chenu ni historia ya machozi, jasho na damu. Kwa sababu furaha hakuna. Hii tukio la kutimuliwa watu, yaani watu hawataka kutoa maoni yao kwamba jamani, mnatuburuza, mnafanya maamuzi ya kuwatimua. Niseme kabisa mashabiki wa Makolo ambao wametimuliwa, Makolo sio mama yao mzazi. Mimi kama mwenyekiti wa wasemaji nawakaribisha wasiteseke wote waliotimuliwa kwenye timu zao, waliofukuzwa bila heshima, na wakaribisha waje. Hawawezi kudhalilika. Yaani timu iliyosajiliwa hovyo wao waliivumilia, alafu mwisho wa msimu wanataka kutoa dukuduku lao, wanafukuzwa. Haliwezi kuwa sawa hilo jambo, na kama mwenyekiti na hapa mudi ishaanza kuchange. Kitendo hiki ni kitendo cha hovyo kimefanyika, mudi imechange kwa sababu kuna haki imedhulumiwa. Kuna watu wamepambana na makosa ya watu wengine wakavumilia msimu mzima. Msimu umeisha, hawa watu hawana mawe, hawana mapanga, hawana bastola, wanakwenda kukutana kuzungumza, mnawafukuza. Polisi washafanya jukumu lao kwamba kuzuia mkutano wao, lakini mmewatimua. Mna hofu na nini? Mtu akiongea ameenda jela, akiongea mwingine mnamfukuza. Mna hofu na nini jamani? Mna hofu gani? Mimi niwaambie hawa waliotimuliwa wawili ni mashujaa. Mashujaa wa Makolo wamepatikana leo. Wengine wakishindwa kuwaunga mkono wenzao, mwakani zitafika 10. Sasa hiyo mwakani ya ahadi yangu naitoa.
Mnafunga 10.
10 zitafika. Na uzuri Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, mchezo wa kwanza tu. Yaani baada ya wao kujitafuta na mawenge yao haya ya chupli chupli haya, mechi ya kwanza na Yanga Afrika, ngao ya jamii.
Wanafanya usajili mzuri, wanafanya mara hii.
Ndugu yangu, usajili mzuri, kucha hizo ufike tu, ufike saluni uweke vidole hivyo wapake.
Naambia viongozi hawapo hapa.
Wewe unafikiri usajili mchezo? Wewe unafikiri usajili mchezo ufike tu hivi? Kwa tajiri alikuwa weke, unajua wenyewe mnashindwa kuelewa. Yaani hapa mnanipandisha mudi. Tajiri alikuwa anatoa hela muda mrefu. Shida walikuwa wanasajili watu wabovu. Yaani hela haijawahi kuwa shida, shida ilikuwa watu wabovu. Sasa hawa watu wabovu
Kama unaogopa hivi kurudi kwa tajiri, ndio maana unataka Mangungu aendelee.
Nani tajiri? Sikiza tajiri, na mimi nishakwambia watu mmoja. Huyo tajiri mwaka jana, sio ndugu zangu wamfanye research, mwaka jana alikaa Instagram akasema, wana Simba mnataka wachezaji gani?
Tajiri ndio amesajili wachezaji, timu imeshika nafasi ya tatu.
Kina Jobe.
Hawa kina Jobe, kina Miquissone ndio amesajili. Mangungu anaingia wapi hapo? Yaani timu asajili Mo Dewji, alafu lawama aende kumpa Mangungu.
Sasa mwanzo yeye alikuwa anatoa tu hela
No. Yeye ndo alikuwa Instagram mwenyewe anasema wana Simba muda wa usajili, tuambie mnataka nani aondoke, nani abaki. Wana Simba wanasema nataka Miquissone, akumleta Miquissone. Tuseme uko akumleta.
kaja.
Sasa mtu tajiri amesajili mwenyewe, halafu mnaenda kumlaumu nani? Mangungu. Ndio maana tukasema Mangungu pamoja na upole wake, haya mamlaka ambayo ametumia kidogo yataonesha, yatashikisha adabu. Ndugu yangu nakwambia, kipindi tajiri unasema na hela, ana hela, ana hela mnasema nyie. Amechukua ubingwa kuna kipindi cha corona. Yaani timu dunia ichezi. Unanielewa?
Wanasema miaka 4 toka 2018 corona bado.
Narudia tena, brother. Corona imeanza 2019, inaitwa COVID-19. Ilianza rasmi 18, ishamili 2019, 2020 na 21. Yeye amechukua ubingwa kuna kipindi cha corona. Dunia haina corona sasa hivi, achukua ubingwa.
Ndo karudi sasa.
Karudi sasa. Anaenda kombe gani? Kombe la Maluza waliofeli.
Sasa karudi vipi? Mbona karudi vipi?
Kaenda sikiliza brother. Anaenda kuna kombe la Maluza waliofeli. Mdogo wangu anakuambia akili za kawaida zake kwenda shule. Simba watasajili kikosi kwa ajili ya kwenda shirikisho. Unanielewa? Yanga Africa atasajili kikosi kwa ajili ya kabingwa. Azam watasajili kikosi kwa ajili ya kabingwa. Level hizo ziangalie. Hakuna mchezaji yote mkubwa barani Afrika hakaja kwenda kushiriki mashindano ya shirikisho. Cristiano Ronaldo aondoka Manchester United kwa sababu hakutaka kucheza Europa, akaenda kutafuta timu ya Champions League. Uongo kweli? Kwa wachezaji ambao watasajili ni wachezaji wa shirikisho, sio wachezaji wa klabu bingwa, mdogo wangu. Kwa maana yake tafsiri yake nini? Tafsiri yake nini? Na Mo amerudi kwa sababu kipindi kile akiwa klabu bingwa akiingia tu robo finali anasema timu inampa hasara. Karudi kwa sababu timu ipo kuna shirikisho, hawezi kutumia fedha nyingi kwa sababu kulinganisha na klabu bingwa. Klabu bingwa mchezaji class A au class B ni lazima utoe bilioni 1 bilioni 2. Huku shirikisho kombe la Luza wachezaji hata milioni 50 milioni 10 unasajili. Ndio maana amerudi kwa sababu anaamini, kwa sababu huku shirikisho hautumii fedha nyingi.
Hata Mbangula, hata Mbangula.
Apate hasara.
Unanielewa? Hawezi kupata hasara.
Mimi mwalimu nimekuelewa. Sasa Godi njoo tuanzie hapa kwenye
Kaa hapa.
Mimi mwalimu akisema nimemaliza.
usajili. Tunaanzia hapo. Huyu si amezungumzia usajili. Ahmed Ally anasema baada ya tajiri kurudi.
Semaji la madunduka.
Baada ya tajiri kurudi wao wanaenda kushusha wachezaji wa La Liga. Mwalimu kasema wa milioni 50, yeye wanashusha
Yaani kama mwalimu umemwelewa, naweza nikakutolea mfano mdogo, yani kwa elimu ya kawaida. Malengo ya Real Madrid kwenye usajili na malengo ya West Ham, sijui Aston Villa wanaocheza Europa yanafanana. Yaani ukiangalia Real Madrid wanavyomtaka Mbappe, Real Madrid wanavyosajili vile wanachukua Ronaldo, sijui Benzema, akina Luis Figo, na malengo ya West Ham ambao wanashiriki Europa League yanafanana. Ndio maana mwalimu akakwambia wale watafanya usajili kwa sababu wanashiriki shirikisho, mfano Mbangula, si umenielewa? Yaani Kichuya, Shiza Ramadhani wachezaji wa shirikisho sasa, Shiza Ramadhani, Kichuya, wanaweza kuwaleta pale, yani wale wachezaji average ya kwamba hawana gharama na watacheza shirikisho.
Mbangula. Kwa ukishindwa.
Hata kuna siku mkiwaambia watembee kwa miguu sawa.